Meza kubwa tutaenda sisi wenyewe kule. Mudavadi ameandikwa kura na president. Wetangula ameandikwa kazi na president. Mudavadi na kazi na president. Hawajapeleka kule na kura ya watu yao, wanakaa tu peke yao huko. Wakiwachiliwa wanaanguka tu chini punguyu, hata hakuna mtu anawasaidia. Si ndio? Sisi tunataka next time msemaji wa Mluya anapeleka kule na kura ya Waluya. Ili akikuzwa namna hii, ukiwa unajua Waluya wote watatingika ama namna gani? Na kura ya 2027, watu yangu, itakuwa ni kura ya kuhesabu sasa Waluya ni wangapi. Tutaenda kuprove Kenya hii kwamba sisi ni wengi hata kushinda Wakikuyu, si ndio? Na vitambulisho tumepigania, hakuna kulipa kitambulisho. Nataka watu yangu mjitokeze kwenda kuchukua vitambulisho, umeelewana? Na kama kuna mtu anakuitisha hata shilingi moja, ambia mimi. Tutapambana hii watu kabisa. Tumeelewana? Siku ya kura tunajitokeza wote kwenda kupiga kura, na watu wetu kura wewe inapangwa. Nyinyi msipige pia tu kura ati mnajua siasa. Kura wakati inapangwa, mtakubaliana kuanzia hapa chini ya MCA, kuja kwa MP, kuja kwa senator, kuja kwa women rep, kwenda kwa gavana, kwenda kwa rais, tutakubaliana. Ama namna gani? Jamii zingine zote huwa wanakubaliana. Yetu mnatupa pande hiyo, mnatupa pande hiyo. Hata jamaa anakuja hapa anaitwa Mwalimu Tupa, mnapatia kura juu elfu ngapi? Huo nataka chukula. Kumutambo kuno kunyuka lazima kuja kumeza mbofu yenga kiyeyo. Mimi ningekuwa huko ningekuwa nawapatia mbegu na mbolea bila malipo, si ndio? Maana serikali inaweza. Lakini sasa hivi ukiambia serikali patia wakulima mbolea bila malipo, wanasema hakuna pesa. Kazi imewashinda, si ndio? Hii pesa ya ukora ukora yote ikiwekwa pamoja, wakulima watapewa mbolea bila malipo. Kwenya kuja munga kumo. Nambazi. Nevo kurukanga bandu bulayi. Kurukilanga lisafu, si ndio? Hiyo ndio Kenya inahitaji. Mtu ambaye anaelewa watu wanakaa namna gani. Hapana, ona mwananchi kama kura, unaona mwananchi kama Nanjala, kama Elizabeth na Wafula. Unawajua, si ndio? Sio kusema tu sinoko kuna watu 5,000 ati wapiga kura, hapana, unawajua wapiga kura wanakaa namna gani. Tuko pamoja watu wetu. Mukhola abundu limulanga na mwanja kuja kando kando. Ati kwa sababu amekuleta shilingi 50, shilingi 100. Mwingine alikuwa anatembea na chakula hapa wakati wa Disemba hapa Christmas. Kacha hapa araba mchele kwa chingurwe. Akatengeneza. Anawaita hapa, nyinyi mnakuja kula. Hata na hapa kwa kuziza kweli kweli. Iko siku, si ndio? Chakula ya nguruwe itakuliwa na nguruwe, binadamu atakula chakula ya binadamu, ama namna gani?